Huyu Ben Lee ili aweze kukomesheka, dawa yake itabidi aweze kupata virusi vya ukimwi pamoja na magonjwa ya gono, ili mwisho wa siku aweze kushindwa kuwaharibia wadada wa watu future zao. Sasa kama ni mmoja tu ambao unaamini kwamba dawa ya Ben Lee ni kupata magonjwa ambayo yatamsababishia ashindwe kupeleka moto kwa watoto wa kike ili awesiweze kuharibia future wanawake wengine, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kwamba una support kwamba huyu Ben Lee itabidi aweze kupata chochote kitu kinachoweza kumzuia kuharibu watoto wa kike, maana kila mtu anayekuja tumeona kwamba jamaa amekuwa akimlaghai na kumwambia kwamba anampenda. Mbaya zaidi ni kwamba akimtumia tu basi huyo bidada anakuwa hana thamani tena kwa upande wake. Hii imekuwa ni zaidi ya unyanyasaji sasa au uzalishaji, kwa sababu ukiangalia wanawake wote ambao jamaa amepita nao, unakuta mtoto wa watu anajitosa, anaingia kwenye penzi, anamweka jamaa moyoni akiamini kabisa kwamba huyu jamaa atakuja kwa mpenzi wake, lakini inapofika time pengine mtoto wa kike anaona sasa hapa hivi ni wakati wa penzi letu kufika hatua za mbali, anaona jamaa anakata tamaa, mwisho siku anaachana. Na ukihesabu idadi ya wanawake ambao pengine mpaka tulipofikia ambao wameweza kutoka na Ben Lee, utakuja kufahamu kwamba ni wengi sana, kiasi kwamba unaweza ukapata doubt ya kwamba huyu jamaa sidhani kama anaweza akawa ni mzima wa afya, ni kiufupi sidhani kama anaweza akavikosa vile virusi vya ugonjwa ule ambao bila shaka ni hatari zaidi. Sasa jamaa kwa mara nyingine tena anaingia sehemu ambayo yeye hajui kuna nini. Anajua ni wadada kama mdada mwingine tu, lakini kumbe hajui kwamba ipo siku atakuja kunasa kwenye mtego ambao atakomeshwa na atakuja kujuta kutoka na wanawake. Ni kama vile hajasahau ile moment ambayo iliweza kumtokea wakati tulipokuwa tunamalizia season 1. Kile kitendo bado inaonekana hakikumpa Ben Lee funzo la kwamba itabidi awe anaheshimu sana mahusiano, lakini pia itabidi awe makini sana anapokuwa kwenye mahusiano na ajaribu kustick na mtu mmoja. Lakini jamani, kama vile ndio kwanza kitendo cha kupewa kampuni kuisimamia amechukulia kama sasa ndio chance ya kuweza kuwalaghai wadada kiurahisi kabisa. Na ukiangalia watoto wa kike wengi watapokuja hapa hivyo watakuwa wanataka kazi, kwa hiyo jamaa atawajipakulia anavyotaka mwenyewe, kutokana na kwamba tayari watoto wa kike wapo wa kutosha, na kwa sababu yeye atatumia njia rahisi tu ya kwamba mimi nikikupenda au ukinikubalia basi nitakuweka hapo msimamizi wa kampuni. Hiki ndio kitu ambacho Ben Lee anakifanya au anakitumia ili mwisho wa siku kuwapata watoto wa kike na aweze kudate nao. Lakini shida ni kwamba moja ya kitu ambacho kitakuja kufanya Ben Lee aweze kujuta sana na asije kurudia tena kufanya ujinga wa kuweza kuwalaghai watoto wa kike ni kwamba mara nyingi kwanza tumeona kwamba anatumia kimvuli cha kampuni kwamba atamweka huyo bidada atakuwa CEO au atakuwa ni meneja wa kampuni, na lengo lake ni kwamba anataka mdada huyo amkubalie, alafu akiwatumia anawaacha. Itafika time sasa tutakuja kuona kwamba atakuja kukutana na mwanamke ambaye atamlaghai hivyo hivyo, alafu kabla hajatimiza adhma yake anapigwa bonge la tukio, kwa sababu atakuwa amempa huyo mdada nafasi ya juu. Hivyo akishakuwa amempa nafasi ya juu, maana yake huyo bidada atakuwa anajua mambo mengi sana kuhusiana na kampuni. Atakachokifanya, anaenda kupiga kwenye mshono, yani anaamua kuifilisi kampuni katika namna ambayo itamwacha Ben Lee katika matatizo makubwa sana. Kumbuka bibi yao aliwapa kila mmoja kampuni aweze kuisimamia, lakini upande wa Ben Lee mambo yamekuwa hayaendi sawa kutokana na kwamba amewekeza sana kwenye mizagamuo kuliko kwenye kazi, kitu ambacho kinamfanya sasa yeye asiweze kufanya kazi kwa ufasaha na kuisimamia kampuni kwa ufasaha. Sasa hili ni pigo kubwa sana kwake, lakini pia ni kitu ambacho huenda baadaye kikaja kumfanya akajuta tena akajuta kwa herufi kubwa na kumfanya bibi yake aondoe uaminifu wake juu yake, na pengine Ben Lee atabakia jobless, tofauti na sasa hivi anavyolingia ile kampuni ambayo tunafahamu kwamba hii ndio ambayo inampa kiburi na kumfanya jamaa ajione yeye ndo yeye, hakuna mwanaume kama yeye, anaweza kumpata mwanamke yoyote pale anayemtaka, akisingizia tu kwamba ataweza kumweka katika nafasi za juu za uongozi kwenye ile kampuni. Na jamaa ukiangalia amejimilikisha kabisa kampuni, anafanya kama ya kwake, kitu ambacho sio kweli. Siku bibi yake akija ndani ya hii kampuni alafu akakuta kuna mwanamke, huenda balaa likaanza kuwaka hapa, kwa sababu umeona jamaa anapendelea sana watoto wa kike kwa ajili tu ya ngono, ila baada ya hapo watoto wa kike wanawapotezea. Sasa naomba nipate comment yako kuhusiana na kitu kimoja, kwamba kwa upande wako wewe unaona ni nini hasa ambacho Ben Lee huenda Akakipata na atakuja kujuta zaidi kutoka kwa huyu bidada ambaye sasa hivi ndio ni kama vile anampanga kwa kumlaghai kwamba atampa nafasi za juu kwenye kampuni. Kumbuka huyu bidada ana mimba ya RK, lakini kuhusiana na kwamba yuko salama kiafya au hayuko salama, ili pia mimi silijui, ila tuambie kwenye comment, unadhani huyu bidada anataka kumkomoa vipi Benly? Anataka kuifilisi kampuni au anataka kumsakizia kwamba ile mimba ni ya kwake? Kumbuka huyu bidada pia ameshamkataa tayari RK na kumchana kabisa ukweli kwamba RK sio type yake na amwache kabisa kwa sababu ananuka. Sasa nini ambacho kinaenda kumkuta Benly hapo hivi? Mimi nasubiri tu nipate comment yako hapo chini, lakini muhimu zaidi before ya comment, subscribe kwanza, alafu episode inayofuata inakuja muda si mrefu. Stay tuned, nawapenda sana.